Kwa jina naitwa Tatu Samson Mbizo Rubeni, ni mkazi wa maeneo ya Mnyagala, kata Mnyagala. Mgogoro umeanza mwaka 2012 na alikuwa anaushughulikia baba yangu mzazi kipindi alikuwa mzima. Alipata ajali ya pikipiki akaanguka akazimia siku moja masaa 24. Alizinduka saa 4 asubuhi. Akili zote ziliparalaizi, lakini mpaka wa leo akili haziko sawa. Hiyo kesi niliendeleza mimi, aliniruhusu baba niendeleze kwa ajili ya kulipata hilo eneo. Mheshimiwa Rais, nimehangaika sana kulitafuta hili eneo na mpaka sasa nahangaika na kesi ya shamba hekari 38 likiwa hapa hapa Mnyagala, limevamiwa na Ngasa Mafuruka na nimeshtaki hapa na hapa, lakini Ngasa Mafuruka ameng'ang'ania kwenye eneo langu. Mheshimiwa Rais, nakuomba unisaidie, sikiliza kilio changu mheshimiwa. Nina familia, nina watoto. Mama nateseka, sina hata hela ya kusomesha watoto. Shamba limeng'ang'aniwa na mtu mmoja. Kila ninapoenda mapolisi wanakuja kumkamata, wakishampeleka nani ndani, lakini anarudi tena kuwavamia na ana kikosi cha kuja kuzuru hapo nyumbani. Mheshimiwa Rais, nakuomba unisaidie sana. Mkuu wa mkoa ameshakuja kumtoa hapa shambani, lakini akishatoka tu jela anarudi tena. Mkuu wa wilaya naye pia alishakuja kumtoa, lakini anang'ania humo humo shambani. Nimelima mwaka huu, amekuja kuyavuruga mazao yote akapanda wa kwake. Hapa nilipo mheshimiwa, sina hata chakula cha kuhudumia watoto, shamba kashaling'ang'ania yeye mwenyewe. Mama, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Hilo shamba lina ekari 38 na amelikatalia, na akitoka magereza anakuja kusema kwamba mimi sitamweza kwa sababu sina pesa.
Inatuathiri kwa kiwango cha juu sana. Kwanza imetengeneza magurupu kati ya hawa watu wanaogombana, inatutengenezea makundi ambayo usalama wake unakuwa ni mdogo. Ukikaa katika upande huu, upande huu unatengeneza kuwa sio mtu wao wa karibu, lakini tumeathirika sana kwa maana nyingi zaidi, kwa maana nyingi zaidi tumeathirika na mgogoro huu sana. Lakini tunachokiona kinacholeta shida mpaka mgogoro umeshindwa kuisha, kuna ukweli uliofichika ambao hautakiwi, hautumiki kwenye kutatua huu mgogoro. Laiti kama ukweli ungetumika, uhalisia ungetumika, mgogoro huu ungekuwa umekwisha kwa muda mrefu, lakini hauishi kwa sababu ukweli hautumiki. Zinatumika mbinu mbalimbali za kujua kuzungumza, kuzijua sheria na vitu vingine, lakini ukweli kama ukweli hautumiki kwenye mgogoro huu, na hauwezi kuisha kama mgogoro huu ukweli hautakaa kwenye mahala pake. Lakini kingine tunaona kuna dalili za mafanikio ya watu wa juu, kwamba hawa watu wa juu inawezekana kuna watu wanatengeneza mafanikio kupitia wao, kwa sababu mgogoro miaka 10 kama mtu anufaiki nao, haiwezekani mgogoro ule usiishe. Inawezekana huyu akifika kule anaambiwa wewe uko vizuri, na huyu akifika anaambiwa uko vizuri. Kwa hiyo hawa watu wawili wanashindwa kukaa kumaliza mgogoro. Lakini serikali ifikie hatua itukomboe kwenye hili, isimame kwenye ukweli, izungumze ukweli. Kuna kitu kimetengenezwa na kuna kitu asilia, basi kisemwe.
Jina langu ni Mbezo Ruben Malongo.
Unaiomba nini serikali?
Naiomba serikali itoe Ngasa ili nibaki na eneo langu nikilima. Changamoto niliyonayo ni nyingi. Kuna mazao yanapandwa kutoka zamani, ila mimi sijayapanda kwa sababu ya uhalifu wake. Nitaka kupanga mkorosho na migomba, lakini yeye ameshanizuia kabisa. Yaani ukianza kulima ananipiga, upigaji wake kwa kweli ni tatizo. Mara ya kwanza alinipiga kichwa kikauma, hadi sasa kichwa kina kazi ngumu. Mara ya pili akawapiga watoto wangu wawili. Wameshahama na kuhama kabisa hapa, ili kwa kuogopa kuua. Alisema kabisa nitawaua. Sasa wakahama, hawapo. Serikali mimi naiomba imtoe Ngasa ili asiwe ananisumbua kila mara, nibaki na eneo langu wazi.
Tunaiomba serikali ifike sehemu sasa ili iweze kusaidia hizi pande zote mbili, kwa niaba ya kwamba Huu mgogoro umekuwa sasa ni changamoto kati ya, unaweza ukasema kati ya wilaya ya Tanganyika, hii inaweza kaichukua kama ni namba moja kwa huu mgogoro, kwa sababu umekuwa ni wa muda mrefu. Umeona. Kwa hiyo mimi nilikuwa naombi tu kwa serikali kwamba tunashukuru kwanza kwa kutufikia hapa, na tunaomba sekta, viongozi wa juu basi waweze kuwasaidia hawa watu, kwa sababu ni wananyanyasika sana. Miaka zaidi ya 10 na kitu unasuluhisha mgogoro mmoja ambao haujaisha mpaka sasa hivi, inakuwa ni changamoto.
Kwa jina kamili naitwa Amisi Edward Siwale, mkazi wa Mnyagara, kitongoji cha Mnyagara Hei, sehemu palipo na mgogoro. Kweli natambua mgogoro huo upo kwa muda mrefu, tunao ndani ya kijiji cha Mnyagara. Tumewahi kwenda hadi ofisi za mkuu wa mkoa, viongozi wakuu wa polisi kwa ajili ya vikao vya solution kuweza kuwapatanisha watu waweze kuelewana. Lakini mara ya mwisho napo tena tumekaa nao hawa watu kwa ajili ya kuelewana waweze kumaliza tofauti zao, lakini tukaelewana muda mwingine kwamba kama imeshindikana basi muweze kuligawana hilo eneo, kila mtu agae katikati, sehemu ya katikati. Muda mwingine tunatoka tunaelewana, lakini tukifika huku tena utekelezaji wake unakuwa nini? Inakuwa mgumu, kutoka kama kesi zinakuwa zina pande za watu aina mbili. Kwa mkitoka huko mmeelewana, ukija huku huyu anasikia ya huku, huyu anasikia ya huku. Kwa hali kadhalika, hali ya mgogoro imekuwa hivyo kwa muda mrefu, ambao mgogoro umekuwa kwa muda mrefu. Huenda kuna siri kubwa iliyopo, sengine waliyashika tu yale mapori, lakini wengine unakuta wote sengine muda kwa upande mmoja ama mwingine, sengine hawana, kutokana na zamani mapori yalikuwa ni mapori ya wazi ya bure ya kujishikia. Mfano wilaya yetu ya Tanganyika kwa sasa bado mapori yako ni mengi. Kwanza kwenda mtu hawa watu pia walishika pori, lakini baada ya mtu kuboresha ile pori linakuja lina thamani, kila mtu anataka apanue utawala wake wa nini wa eneo kwamba ili la kwangu. Ndio maana hata mdau hata kuna vyombo vya kisheria inawapa wakati mgumu sana kuja kulitatua jambo kulimaliza, kwa sababu nakuwa huenda hata wenyewe kwenye wahusika wa migogoro hawana yani hawana udhibitisho maalum kwamba hii shamba ni la kwao kweli au la huyu au la huyu. Sasa kwa sababu sasa hivi wapo kwenye mahakama, siwezi nikaingilia ndani sana, tusubirie maamuzi.